Jambo kubwa hapa ni moja tu. Mtu kama atakuwa amefunga kwa machimbuko ya mwezi wa nchi yoyote, iwe Saudia, iwe Nigeria, iwe Hong Kong, China, iwe wapi, sisi hatumzuilii na afunge kutokana na huo mwezi aliouona yeye huko, kwa habari ya huko, iwe ni Saudia, iwe ni mahala popote, yeye afunge, hatuna ugomvi naye. Fika wakati wa kufungua afungue kufuatana na tarehe za huko anakoziona yeye ambazo anaziamini. Tunachokizungumza kitu kimoja, mamlaka ya kutangaza mwezi, ili serikali ijue kwamba mwezi umetangazwa na watu wanafunga na likizo na mipango ya kiserikali inakwendaje. Haya ni mambo yako toka zamani. Hata sisi tumeingia katika nafasi hizi tumeyakuta, tunaendeleza tu, sio kwamba ni jambo ambalo tunalifanya sasa hivi. Mamlaka ni ya nani? Ndio
Ambalo limefedhehesha hasa baraza kwenda kuzungumza siri za ndani za baraza na serikali. Hili jambo kwa hakika ninamnasihi sana Sheikh Abubakari kwa tamko kama hili. Sema kwamba zama za marehemu Sheikh Ahmed bin Juma
tokea ubabaishaji mpaka ikalazimika serikali kumwambia Mufti Sheikh Ahmed bin Juma kwamba tangaza mwezi. Akasema jamani, mimi sijapata habari ya mwezi. Hapana, tangaza. Yalitoka mamlaka juu, katika ofisi za juu za juu kabisa huko. Nikisema juu mtakuwa mnaelewa nazungumza nini. Basi mufti kama mufti, yeye yuko chini ya mamlaka, lazima atii mamlaka. Akaenda kwenye redio, waandishi wa habari wakaletwa, akatangaza mwezi, jamani, kesho tunafungua.
ilitoka amri kutoka juu. Tena asisitiza kutoka juu, nafikiri mnaelewa maana kutoka juu.
Yalitoka mamlaka juu, katika ofisi za juu za juu kabisa huko. Nikisema juu mtakuwa mnaelewa nazungumza nini.
Ambiwa lazima atangaze mwezi kesho, lazima atangaze mwezi kesho. Ilikuwa ni Idi. Basi asema alivyotangaza, akatangaza na baraza la Idi. Baraza la Idi limefanyika jioni. Ilivyokuwa kwamba yale program za baraza zimechelewa, Sheikh Ahmed bin Juma akawaambia, jamani, fanyeni haraka, wenzenu tumefunga.
Basi mufti kama mufti, yeye yuko chini ya mamlaka, lazima atii mamlaka. Akaenda kwenye redio, waandishi wa habari wakaletwa, akatangaza mwezi, jamani, kesho tunafungua. Mwezi umeonekana, inasemekana huko kwenye bahari huko na wavuvi fulani. Kwa hiyo haya, mwezi ulioletwa umeletwa namna hiyo, tunafungua kesho na jioni tutakuwa na baraza la Idi pale Starlight. Basi ikawa habari imeenea. Kesho yake tumejitutika sisi wote tukaenda zetu pale, hali ya kuwa ni Idi, kwa sababu imetangazwa na nani? Na mufti. Imetangazwa na mufti. Tumekwenda kwenye Idi, yani baraza la Idi. Idi tumeswali, afu tumekwenda kwenye baraza la Idi. Mufti ndio anayesema kwa niaba ya Waislamu. Afu baadaye anamkaribisha mgeni rasmi, na kipindi kile alikuwa ni rais siku ile, ilikuwa ni mzee Mkapa. Basi lakini akawa anatuambia mufti, jamani, fanyeni mambo ile haraka haraka, maana nataka kwenda kufuturu. Vipi? Mimi sikufungua kwa sababu hakuonekana mwezi. Siwezi kuambiwa mwezi nitangaze mimi mwezi mpaka niseme mimi nithibitishe, sikuthibitisha. Kwa hiyo hakuna mwezi.
Nini? Kwa sababu mwezi sijauona wala hatujauona. Kwa maana kwamba BAKWATA walipokea maagizo kutoka serikalini watu wafunguzwe wote, na ushahidi maneno ya Sheikh Ahmed bin Juma, aliendelea kufunga yeye kwa sababu hakuamini kwa mwezi umetoka, ilikuwa ni amri ya serikali. Sasa hapa tayari kajenga dhana kubwa ambayo Waislamu wanaizungumza juu ya BAKWATA kwamba BAKWATA ni chombo cha serikali. Watu walifungua hapa, lakini hatukusikia kwamba jamani, tulikosea, kwa hiyo fungeni. Tulitangaza Idi wakati kumbe ilikuwa sio siku ya Idi, siku ya funga. Hatukusikia sisi maneno. Kwa maana mpaka leo Waislamu wanadaiwa siku moja mwezi wa Ramadhani.
Siwezi kuambiwa mwezi nitangaze mimi mwezi mpaka niseme mimi nithibitishe, sikuthibitisha. Kwa hiyo hakuna mwezi. Alafu nawatangazia Waislamu walipe siku moja kwa sababu wamekula mchana. Nawakumbusha katika wale waliokumbuka.